Huo mvutano wa kwamba bomba hili lijengwe Tanzania au lijengwe Kenya bado upo na bado tunaendelea na mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda pamoja na serikali ya Kenya. Lakini sisi tunaona kwamba kwa serikali ya Tanzania tunaona kwamba tuna kila sababu za kuweza kupata huu mradi. Leo tulikuwa tumeitisha kikao kati ya sisi Wizara ya Nishati na Madini na wafanyabiashara walioko kwenye sekta ya mafuta hapa nchini. Lengo kubwa ya mkutano wetu ilikuwa ni kujadili ni jinsi gani wao kama wafanyabiashara wanaweza wakachangia katika kuchukua fursa mbalimbali zitakazojitokeza baada ya kuupata mradi wa bomba la mafuta ghafi linalojengwa au linalotarajiwa kujengwa kutoka Hoima Uganda mpaka kwenye bandari yetu ya Tanga.